Baadhi ya viongozi wa kidini sasa wameitaka serikali kutatua haraka mzozo wa kidiplomasia baina ya Kenya na shirika la misaada la Amerika, yani USAID, kuhusiana na utoaji na usambazaji wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV. Viongozi hao wa kidini wamesema kwamba mzozo huo unahatarisha maisha ya wahasiriwa wa virusi vya HIV. Kenya inakumbwa na uhaba mkubwa wa dawa hizo za kukabiliana na makali ya ukimwi ambao umeathiri pakubwa wanaoishi na virusi hivyo vya HIV.
Viongozi wa kidini wametoa wito kwa serikali kuwahakikishia Wakenya wanaoishi na virusi vya ukimwi kuwa wataendelea kupokea dawa hizo licha ya kuwepo kwa habari kuwa kuna uhaba wa dawa hizo kwenye taasisi za afya.
Tumesikia kwamba kaunti zingine kama 31 zimeweza kupewa dawa. Tunajua wakati huu wengi wamefinyika, hawana madawa, hawana chakula, ili hali wamekumbwa na janga ingine kali zaidi ya corona. Kwa hivyo basi tunaomba serikali vile vile iweze kutafuta suluhisho ya kinyumbani ya kuweza kusaidia watu hawa.
Viongozi hao wameitaka serikali kutotegemea wahisani hasa katika utoaji wa dawa muhimu.
Tukiendelea kutegemea wafadhili kutoka ng'ambo, tutahatarisha kupoteza maisha ya watu wetu wengi ambao wamekumbwa na janga hili.
Viongozi hao wa kidini waliozungumza huko Kangeta, Igembe ya Kati, kaunti ya Meru, wakati wa kutawazwa kwa makasisi wapya, walihimiza serikali kufikiria kutenga fedha zaidi za ununuzi wa dawa hizo muhimu.
Watu saa hii wale wanachukua wanatumia hizi dawa za ARVs, wengine kwa sababu tuko na wao hata huku mijijini tuko na wao kwa villages, wanaumia kwa sababu hizi ndawa ukikosa wanaenda wanagonjeka, kwa hivyo wako na shinda. Kwa hivyo hiyo serikali iendelee kuona vile wanaweza fanya hii ndawa iweze kuwafikia watu, ndio watu wetu wakae na wakiwa salama.
Watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanakumbwa na uhaba wa dawa hizo na kuathirika pakubwa kufuatia mzozo huo baina ya Kenya na shirika la USAID. Upungufu huo unajiri miezi michache baada ya shirika la afya duniani WHO kusema kuwa takriban mataifa 70 yanakumbwa na uhaba mkubwa wa dawa hizo kutokana na janga la korona ambalo limetatiza usambazaji wa dawa hizo. Purity Museo, Darubini.